Tena mpenzi mtazamaji wa LOLEZA TV, na leo hii tunaenda kureview movie inaitwa Blue Steak. Hii movie imechezwa na Martin Lawrence na wengine kibao katika movie hii. Movie moja hivi yani ina serious comedy fulani hivi. Ni movie ambayo hakika kuiangalia hutojuta. Ni movie ambayo imechezwa ikachezeka. Inahusiana na uwizi wa madini. Hapa tunaona kundi la watu fulani hivi wanaenda kuiba madini aina ya almasi ambayo yamehifadhiwa katika benki moja hivi. Sasa wamejipanga wadau kwenda kuchomoka na hilo dini ili waweze kupata mkwanja mrefu hapo baadaye. Sasa kizaazaa kilitokea katika hiyo sini yao hapo. Wameenda kuiba pale nini, walikuwa mtu kama nne hivi, mmoja dogo moja hivi chalia anasubiria chini kuona usalama unakwendaje kwa chini, alafu juu hapo kama mtu tatu hivi, au sio? Katika hapo wakaenda kuiba kule madini. Sasa baada ya kufanikiwa kupata, mmoja ikabidi aende juu, mmoja alikuwa juu anasubiria, wawili wakaenda chini kufuata madini. Sasa walipofika pale chini nini, baada ya kuona sasa hivi uhakika tunachomoka na dini, mmoja ikabidi atangulie kupanda juu kwenda kuangalia namna gani wanaweza kasepa. Sasa baada ya kufika juu, jamaa akamuuliza, vipi, uko vipi tayari? Ya jamaa fresh fresh. Si unajua tena hizi dili haramu mara nyingi ya vitu kama hivyo. Jamaa akamlamba risasi mwenzie. Baada ya kumlamba risasi ikabidi aanguke mpaka chini. Kwa bahati mbaya akaangukia gari ya polisi. Ndipo kizaazaa kilipoanza na kuanza kuwatafuta huku na kule. Basi mwisho wa siku jamaa akashika dini, katoka juu, kakuta anatafutwa. He, ile kutafutwa nini? Jamaa na yeye taka mgeuke, alitaka achukue dini aondoke nalo. Jamaa kama alijua hivi alilificha upande mwingine nini, alafu alimpa karatasi ambayo haina kitu, kimfuko ambacho hakina kitu. Basi jamaa akachukua akataka kutimka. Bahati mbaya katika kutimka yule jamaa naye akawa ametoka. Yep. Basi wakaendelea pale kwenda mpaka kule alikofika mwishoni. Jamaa naye anajishawishi, da, hapa naweza nikapita hapa au nishikwe hapa. Baadaye ikabidi ajitose. Sasa yuko katikati nini, jamaa akashtuka kule kwamba hamna kitu, ikabidi amshikie bunduki mwenzie na akamwambia, oya, unanizingua sio? Ya, basi jamaa akaona yeye huyu jamaa atanizoea, akaamua kukata kamba na kwenda kuangukia kwenye jengo la pili. Baada ya kufika kule kujipapasa, akakuta dini lake lipo, akasema yes, maisha si ndo haya bwana. Basi mzee akaamua kulihifadhi pale na kujikamatisha kwa polisi. Yap, polisi wakamkamata wakamweka ndani. Baada ya kumweka ndani, kifungo kilikuwa kama miaka 2 hivi. Sasa katika wakati anatoka hapo, kuna maneno fulani hivi nimeyapenda sana jamaa anavyojisifia au anavyoona fresh. Unajua tena anajua sasa hivi natoka na mtonyo mmoja hivi, yani wa maana, au sio? Ngoja usikie kidogo maneno hapo ambaye anamwambia huyu mshikaji, anamwambia huyu sijui polisi wa jela, sijui bwana jela, sijui nani.
But a free thing, baby. Yeah. Ah, free man. Believe that. Yeah.
One belt, one shoelace, one wallet containing $22.
One shoelace? Yo, man, you know how much some shoes cost? You one shoelace? I came in here with two. You took my shoelace? Did you take my shoelace, man?
You got 2 seconds to walk out that door. Sign out and leave my pen.
I'm signing out. I got places to go, people to see. My lady, Janice, ass, cow, pow. I mean, it's like that. What you gonna do with one shoelace? Let me in on the secret. Floss your ass. Gotta go.
Anaambia kwamba niko huru sasa, au sio? Kwa hiyo jamaa anamwambia vitu vyake ambavyo alikamatwa navyo, amekamatwa sio na begi, sio na pochi na nini. Sasa huyo jamaa akasema umekamatwa na Na kiatu, kamba ya kiatu kimoja. Sasa nakwambia wewe, kiatu kimoja, kamba ya kiatu kimoja, siwezi kuamini, zilikuwa mbili, umechukua kamba yangu moja. Anamkomandi pale kwamba wewe umechukua kamba yangu moja, wewe viatu viko viwili afu inakuwaje kamba moja? Jamaa akamwambia wewe uniondolee upuuzi hapo, sekunde ngapi tu za kuendelea kuwepo hapo, sign afu tembea zako. Jamaa akasema ah, na sign, nafikiri si sign na sign, afu tuone wewe utafanya nini na hiyo kamba moja. Mimi nikitoka hapa mzee, maisha yanaenda kuwa fresh. Basi ikabidi atoke pale. Baada ya kutoka ikabidi moja kwa moja aende kwa mpenzi wake. Kwenda kwa mpenzi wake pale yeah, pale akakataliwa nini basi ikabidi arudi. Aona sasa, okay, kama demu amenikataa sio mbaya, ngoja nitafute mchongo wangu wa pesa afu maisha mengine yaendelee. Sasa akaenda moja kwa moja kwenye lile jengo pale ambako amehifadhi lile dini lake. Da, huwezi amini bwana, katika lile jengo limekuwa kituo cha polisi. Sasa hebu niambie hapo, kituo cha polisi mwanangu, alafu umehifadhi zaga zako hapo, unaendaje kutoa? Da, jamaa alidata kinoma ni yani, anasoma anajua kusoma, lakini ikabidi aulize wadau, hivi oya, hivi hapa kweli ni kituo cha polisi au vipi? Au wananitia washikaji? Akamwambia hapo ni kituo cha polisi. Mbibi akamwambia. Ah, jamaa kwa kweli yani alidata kinoma noma yani. Lakini unajua mwanaume ni mwanaume siku zote, anasema ukipata tatizo usiangalie namna ya kukimbia, angalia namna ya kusolve tatizo. Mshikaji akasema isiwe kesi, issue si ni kuingia kituoni. Basi akaenda kwa mdau wake akamwambia, oya mwanangu, zaga nimehifadhi pale kati, sasa nataka unitengenezee kitambulisho, kitambulisho ambacho kitaniruhusu mimi niwe pale kama mfanyakazi. Ah, tafanyaje bana? Basi akamwambia basi itabidi upate hicho kitambulisho. Jamaa akasema okay, haina noma. Akaenda pale akakuta kwamba kuna jamaa wanauzauza nini pale pizza, huwa wanawaletea pale. Kwa hiyo jamaa akaona ah, isiwe kesi. Akachukua oda akatengeneza pizza zake fresh na akaingia naye kituoni pale, ili mradi tu apate mmoja hapo ajichanganye, atembee na nani na kitambulisho. Basi mwisho wa siku naye akaletaeta masiara pale, jamaa akajichanganya, akachukua kitambulisho. Baada ya kuchukua kitambulisho nini, basi ikabidi wakatengeneza kitambulisho na usajili feki kwamba yeye ni polisi ambaye detective, tena polisi mkubwa tu ambaye amehamishiwa katika kituo hicho. Basi akafika pale, lengo lake yeye ni kuangalia namna ya kupata namna ya kupata nini, namna ya kupata time, akachukue dini lake atembee. Ikabidi sasa aanze kuangalia mamuvi movie nini ya kipolisi nini, ili asiwe mgeni sana katika maisha haya. Basi akaangalia angalia pale na kule kitambulisho kikawa tayari, basi ikabidi aingie kituoni. Fika kituoni kwa siku ya kwanza anakutana na yule mbwa bwana, yule mbwa ambaye wakati anashikwa siku ile yani yule mbwa ambaye alimkamata siku ile wakati anashikwa na madini. Kwa hiyo akaambiwa, wewe mimi ni detective sasa hivi udadeki. Bitch. Basi akaingia ndani ya lift pale. Akaingia ndani ya lift akakutana na wadau wako makauzu kinoma ni. Akamuuliza, wewe unaingia au hauingii? Anaingia, kwa nini? Sasa kaenda, kuna mchizi mmoja hapo huko serious kinoma, akaamua akawa anamcheki na yeye akaamua kujifanya kama mshikaji anavyofanya.
Jamaa anamwangalia na yeye anamuigizia. Akamuuliza nini? Na yeye akamuuliza what? Nini? Ah, si movie ni nuks kinoma yani. Kwa hiyo bwana basi akaenda mpaka kule juu nini? Akajitambulisha na akapata partner wake wa kazi nini fresh, maisha yakaendelea. Basi maisha yakaenda. Baadaye yuko na partner wake katika mishemishe wanaenda. Leo alikuwa wanaenda kutafuta, kuna wizi mmoja jamaa alienda kuripoti hapo namna gani waliiba malimu ya magari. Kwa hiyo jamaa akachunguza chunguza, unajua jamaa naye ni mwizi, kwa hiyo anajua technique na mbinu zote za wadau. Kwa hiyo akamwambia, wewe subiri kwanza, hebu nyanyua kwanza hii tairi nani limu moja ni nzito eh? Sasa kama ni nzito, wewe unafikiri huyu jamaa alitumia kwa muda huu ahamishe kontena mbili? Ya hiyo ngumu mwanangu. Hebu twende kwanza kwenye, akaona kuna truck moja pale, kaenda kufungua kweli, akakuta kuna nini, kuna zile limu. Akaambia wewe msitetee utani. Basi jamaa wakati anarudi akamwambia oya, naweza nikaendesha gari yako? Akaambia eh, haina shida. Da, sasa jinsi alivyoendesha hilo gari mwanangu ni nuksi yani. Jamaa anapana gari yani vibaya mno jamaa. Jamaa alijuta yani, alijuta. Makona yenyewe anavyopiga ni nuksi yani, au sio? Yeah. Mwisho wa siku naye wakati hapo kwenye foleni wakaona kuna dharura moja imetokea, jamaa akamwambia oya, twenzetu hapa. Basi akaenda jamaa supermarket, akaenda kuna wizi ulitokea. Jamaa yeye baada ya kushughulika, yeye anakula tu biskuti sijui nini. Sasa bahati mbaya huyo mwizi ambaye amekuja hapa ni mchizi wake yule ambaye alikuwa ameiba naye dini siku ile. Akamwambia oya, tulia. Jamaa akaambia cool is good. Ah, akakumbuka we jamaa kuna deki. Ah. Basi akamwambia wewe unafanya nini hapa? Akamwambia wewe tulia mwanangu, mimi hapa ni mkoa wa askari sasa hivi. Askari wewe, acha ujinga wewe. Tulia, mimi ndo askari. Anaambia wewe sasa unachotakia hapa utimke, au sio? Akamwambia timka, timka, pita huko. Akamwambia ah, wewe nenda nenda. Basi huyu jamaa mwenzake akamwambia wewe pita huko. Wewe nenda. Basi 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 jamaa akatimka. Baada ya kutimka, kwa bahati mbaya wakaita msaada. Baada ya kuita msaada pale, jamaa akawa amezingirwa na alikuwa hana kwa kwenda, kwa hiyo ikabidi atulie. Sasa atafanyaje? Na wakati akikamatwa hapa dili inaungua. Kwa hiyo jamaa alichomwambia, okay, subirini, mimi mwenyewe ndo master, naenda kumdaka huyo jamaa, acha silaha wala nini na nini na nini. Kwa hiyo jamaa akamwambia wewe twende. Akamwambia ah, unaenda bila nani? Eh, akamwambia subiri. Nikamwambia wewe subiri, mimi naenda kule. Eh. Baadaye akaenda, oya vipi? Mwanangu, mimi hapa nipo kwa ajili ya dili. Na sasa hivi nipo kama polisi. Kwa hiyo washikaji niko nao hapa. Kwa hiyo cha msingi hapa, wewe tulia, mimi na kukamata una siku moja tu afu unatoka. Kaambia siku moja hivi wewe, kaambia wewe tulia. Acha wenge. Hapa ninachotakiwa nipe bunduki, nikupe, nikukamate. Jamaa akasema basi poa. Hii hapa kama wewe sio hivyo bwana, unanipaje hivyo wewe? Inabidi nikutandike na itauma kweli. Basi jamaa akamkamata. Basi baada ya hapo jamaa wakamsifia kweli kweli, yani kwamba huyu jamaa da anaweza akaongea na majambazi hivi. Basi sifa ikazidi. Basi maisha yakaendelea. Baadaye wakaenda kukamata nani nyingine, bidhaa zikaendelea. Mwisho siku ikabidi watokee jamaa wauza madawa. Katika wale wauza madawa nini, wakawa Wanatakiwa wamkamate huyo jamaa. Basi jamaa naye akaenda mpaka akamkamata jamaa hivyo yani. Baadaye CIA wakataka kuyachukua yale madawa na nini na nini. Mwisho wa siku jamaa ikakaribia kutaka kuchukua dini lake. Baada ya kukamata yale madawa akaenda sasa anataka achukue hivi, analibusu hivi, watu wanakuja, likaanguka kwenye yale yale madawa. Basi ikabidi aanze misheni upya ya ku jamani data, ibidi aanze sasa kuangalia ule mzigo unapelekwa wapi, na hapo hapo ikawa wakati sasa kumtoa yule jamaa yake kwa mlango wa nyuma. Basi ikabidi wacheze dili sasa namna ya kukamata hao wengine, alafu hivyo yani. Kwa hiyo ikabidi aeskoti lile gari na nini. Mwisho wa siku wakaenda kwenye ile kundi la majambazi, na yule jamaa akawa anaendelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho ile nani ile dini, yule jamaa wa kipindi kile. Kwa hiyo.